Wapenzi watazamaji, popote pale mlipo katika ulimwengu wa kidigitali, ni tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023. Tuko katika kijiji cha Kwamishai Lushoto. Miongoni mwa wageni tuliokuja nao hapa atajitambulisha. Endelea tujitambulishe jina lako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Jina langu ni Said Hassan bin Abubakar Muhdhar Al-Hussein bin Sheikh Abubakar bin Salim kutoka Lamu, Kenya.
Nichomole kwenye mic
Alhamdulillah, tumekuja katika ziara hii na kukusudia maulidi yetu ya hapa, na tutaraji inshallah tutapata kheri kubwa kutokamana na kuhudhuria maulidi na ziara kama hii, na ni jambo ambalo kwamba latakikana na lahitajika Waislamu kuzuriana na kujuana hali na kukusudia dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuamrisha, na sisi ummati Muhammad ni umma bora, tumekuwa bora kwa sababu ya kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya. Tutaraji kheri kubwa katika ziara kama hii, ziara mzuri, tumefurahi, mji mzuri, watu wazuri, tuko kwenye neema pamoja na mashehe zetu hapa.
Toa waya ambao hey.
Tuko na shekhe wetu mkubwa Ustadh Talib ambaye kwamba ni mudiri wa Madrasat Badr ya Said Hassan Badawi.
Chomeka.
Tuko chini yake na tuendelea na ziarati. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khairi inshallah katika masiku haya ya ziara. Jazakumullah khair.
Tunafanya matangazo, tunaonyesha.
Ndio ule msikiti. Basi
Mpenzi mtazamaji, ni kijiji cha Kwamishai, kijiji cha Kwamishai wilayani Lushoto hapa mkoani Tanga, ambapo tuko na mudiri wa Madrasa Badri Mombasa ambaye ametokea katika nchi ya Lamu, ametokea katika nchi ya Kenya, ametokea katika nchi ya Kenya. Mudiri samani, naomba ungejitambulisha jina lako, unatokea wapi? Mwache tuzungumze huko tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Talib Mubarak Hadi, natoka Kenya, Lamu. Nasomesha madrasa ya Badru ambao ni msimamizi wa chuo kama hiko, chuo cha mwalimu wangu Alhabib Said Hassan Badawi, ambao sasa hivi msimamizi wake rasmi ni mwane Said Saleh bin Said Hassan Badawi, na mimi ndio ni mudiri wa kupekesha taalimi katika madrasa kama hii.
Mudiri, tuko katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga. Je, ni mara yako ya ngapi kuja katika hizi hadhara?
Hii ni safari ya tatu.
Safari ya tatu.
Naam,
Tukiachana na hayo, hali ya hewa unaionaje, unaizungumziaje?
mashallah, tofautiana na Morogoro hapa anga lake zuri sana, pana baridi mzuri ambao hakuna tabu shida yote ya joto.
Mudiri, tunapita katika milima, mabonde, mawe. Ni kitu gani tunajifunza kutoka katika Qur'ani au tunapata ujumbe gani unapopita katika ardhi mara imedidimia,
Tuifundisha mambo mengi. Kwanza tukujua kwamba ndugu zetu waishi mahala ambao sisi tutaona ni taabu sana kupanda milima kama ile, taogopa, lakini wao wanaishi kama hali ya kawaida.
Shukrani.
Ahsante.
Mpenzi mtazamaji, tunaelekea kufungua kituo, kuangalia kituo cha msikiti, kituo ambacho kinajengwa hapa Kwamishai Lushoto mkoani Tanga. Ni wageni hao ambao wametoka katika nchi ya Kenya tokea tarehe 15 mwezi huu. Huku tunaenda, huku naenda.
Hapa tupo, huku tupo Kwamishai, kijiji cha Kwekanga. Hapa ndio Kwamishai Center. Tuko na ugeni kutoka Lamu, Kenya.
Ugeni unauleta kufanya nini hapa?
Ugeni hapa tumetembelea kwenye jengo letu la msikiti ambalo tupate baraka za kusaidiwa katika jengo letu, kutafuta wafadhili. Tumebakisha finishing tu kwa ajili ya jengo letu. Kama Waislamu mnavyoona msikiti wetu ulivyokuwa hapa umefika mwisho. Kinachotakiwa kwamba umebakia finishing kwa ajili ya kupata wafadhili wahisani ambao jengo letu ndio hili.
Na ugeni ndio huu ambao wote mmeona jengo letu, ndio matembezi ya kuja kuona katika nchi yetu hii, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Hapa ndio kijiji cha Kwekanga, Kwemishai Center, ndio jengo letu la msikiti ambao
Twende huko.
tunatafuta ufadhili kwa ajili ya
Mmeanza kujenga toka mmeanza kujenga mna miaka mingapi?
huu ni mwaka wa tatu. Na hapa ni nguvu zetu ndio tumefikia, kwamba tumefikia nguvu zetu, tumefikia hapa kwamba jengo letu limefikia hapa, ndio tunatafuta ingalau kidogo tupate ufadhili kwa ajili ya jengo letu.
Zenu huko nguvu za nani? Wakaribisha wageni sasa.
Wageni wetu karibuni, jengo letu ambalo tumelitembelea ndio kama hili hapa, ili tujue kwamba hapa upande mimbali ni hii ya upande wa mbele, upande wa kina mama ni mlango wa chini huku, na hapa tulipofikia. Wetu karibuni sana. Jengo letu ni kama hili hapa kwa ajili ya kutembelea na kutaka mtuombee Mungu zaidi kwa ajili ya ufadhili wa jengo letu hapa tulipofikia. Wote hapa tumetengeneza kwa ajili ya nguvu zetu sisi wenyewe, na tumefikia hapa ni kwamba uwezo wa kufunika juu na kufanya kila material ambayo yanahitajika hapa, kidogo nguvu yetu ipo chini, lakini hatujalala bado. Tunaendelea kujichangisha changisha ingalau kidogo kidogo, mwenye bati moja, bati mbili, hivyo hivyo tunaendelea, hatujalala bado kupumzika kwamba tumefikia mwisho. Ila tunaomba nguvu za wengine ambao wanaona jengo letu hili kwa ajili ya msaada zaidi, ili waweze jengo letu liweze kumalizika kwa haraka, kwa sababu mvua inapopiga hapa naona linazidi kuchuruzika, kuna tufani nyingine kidogo zinakuwa ni nani kidogo, ni kwamba ndio
Bila shaka huu ni ujumbe ikiwa tumetangaziwa, ni maana kwamba kila Muislamu mwenye ghera ya dini yake, kama hawa wenyeji wamezosimama pamoja na udhaifu wao wa maskini, kwamba wao wamefanya mpaka kipimo kama hiki, kila asikiao kutimiza aya ya Mwenyezi Mungu inenao, innama yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir. Basi madamu yeye ni Muislamu na Mwenyezi Mungu amempa uwezo wote, ataka ashiriki, na bora ya kushiriki ni kitu kama hiki, kwa sababu msikiti katika Uislamu ndio kuswaliwa, ndio kusomewa, ndio kila mafundisho ya Uislamu, kila ujumuiko wa Kiislamu uko katika mahala kama hapa. Kila mwenye ghera ya Uislamu Mwenyezi Mungu amempatia nafasi, ikiwa hawa wenyeji ambao kwamba namna kama tumezowashuhudia si watu ambao kwamba wenye nafasi na wamefanya bidii mpaka kusimamisha msikiti kama hali hii tumezoona, wao ndio wangeghera kila mwenye chake kutimiza aya hii tumezoisoma, innama yaamuru, hakika sili nyingine ule yaamuru masajid Allah, wamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, man amana billahi, ule amezomwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Sasa maadamu Mwenyezi Mungu amekupa uweza, unacho kitu chochote, mahala pa kutoa ni hapa, kwa sababu ukitoa kwa ajili ya msikiti ni maana wewe ndio umetangulizisha jambo bora katika dini yako.
Mabati ya kutosha, mabati mangapi yanahitajika?
mabati hapa bado hatujaanza kunani, ndio tunaanzisha kunani hapa mabati 200
Mabati mangapi yatatosha? Mabati 200 yakipatikana yatatosha.
yanatosha.
Na gharama ya finishing kwa jumla inaweza kufika gharama ya pesa ngapi ya Tanzania?
Hapa sijajua tu kudiscuss kwamba labda kwenye upande wa finishing kwa ajili ya jengo letu, kwa kweli kupiga mahesabu naweza nikakosea kwamba labda nimekosea kataja kitu ambacho sicho, ila kulingana na kuona na msikiti yenyewe jinsi ulivyo ni kwamba hapo unaweza ukatathmini kwamba hapa kilichobakia ni nini, lakini kutathmini hapa naweza nikashindwa.
Na mwenye mchango wake anaweza kutuma kwa njia gani?
Kwa mwenye mchango wa kutuma hapa kuna simu inaingia 0713 98 90 19, 0713 98 90 19.
Rudia.
Ni jina la nani au ni nani?
Hapa itatoka jina la Musa Selemani Shemaongeo
Ambaye ni nani?
ambaye ndio msimamizi wa jengo hili na ndio imamu wa msikiti huu, na madrasa pia na chuo kipo hapa hapa.
Namba benki ya akaunti.
Namba ya benki ya akaunti tutafungua, tutaelekeza hivyo. Na
Barakallahu.
Amina inshallah, kwa baraka za wageni wetu tupate Fatiha kwa ajili ya kuombewa Mungu.
Said Darus
ولا هذه النية كل نية صالحة دافعة كل بل وضيع وصل الختام والمرام ولا حضر النبي محمد مصطفى. الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
موذن جاكستان اهدنا الصراط
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil
غير المغضوب عليهم.
Saleh Tedo.
Alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah alkarim. Allahumma anta alawwal falaysa qablaka shay, wa anta alakhiru falaysa ba'daka shay, wa anta aldhahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albatinu falaysa dunaka shay. Allahumma sahil lana lima nurid, najina mimma nakhaf. Allahumma yassir la tu'assir, Allahumma yassir la tu'assir. Allahumma la ilaha illa Allahu alhalimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr, السلامة من كل إثم، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، أصلح لنا شأننا كله، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك نرجع عندنا من أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك نرجع عندنا من أعمالنا. اللهم اجعلنا ممن يحب نبيك ويحب من يحب نبيك، واكتبنا في ديوان المحبين له صلى الله عليه وسلم برحمتك أرحم الراحمين، وصلى الله على نبينا محمد.
Alhamdulillah rabbil. Tupitie kwa njia.
Mpenzi mtazamaji, ni eneo la msikiti ili ambalo limepata baraka za dua kutoka kwa wanachuoni kutoka katika nchi ya Kenya, ambapo tupo nao hapa katika ziara hii tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka wa 2023, ambapo zimebakia takribani wiki mbili kuelekea mwaka mpya wa 2024, ambapo harakati mbalimbali za ulimwengu kuelekea mwisho wa mwaka pilika pilika zinakuwa ni nyingi. Ni eneo ni moja katika maeneo ya Lushoto hapa ambapo mnaona wamejaliwa neema ya mazao mbalimbali. Mbele yangu hapa unaona kuna midizi, kuna mahindi. Ni kijiji cha Kwemishai Lushoto mkoani Tanga. Bismillahirrahmanirrahim. Kisima namba 971 WIPAS SRP, hiyo hiyo kimefadhiliwa na World Federation UK Lushoto tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Ni msafara wa masharifu, msafara masharifu ambapo nimeungana nao tokea jana, wiki nzima niko katika mkoa wa Tanga. Huku tunaenda sasa hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hata kama utaanguka kwenye milima.
Kwa majina ni Idarus Muhammad Said Ali, lakini maarufu wananitambua kwa jina la Mwenye Bahasani. Mimi ni mwalimu kutoka chuo cha Riadha na pia ndio msimamizi wa Kabul application and registration katika chuo kama hiki, yani kabuli wa tasjil. Ni mwalimu na ni khatibu katika msikiti wa Riadha inshallah. Na tumekuja hapa Matambwe kushirikiana na ndugu yetu mwalimu mwenzetu pia alisoma Lamu Badru, na sasa tuko naye katika kusomesha msikiti wa Riadha. Hii ndio lengo lililotuleta kutoka Lamu mpaka huku kuja kushirikiana naye katika hafla zetu zao hizi za Maulidi.
Sasa na swali moja la msingi naomba nikuulize.
Naam.
Hali ya Uislamu ulimwenguni inakuwa au inazidi kudidimia?
Hali inakuwa kwa kasi kama tunavyosikia katika zombo za habari Amerika, huko sehemu za gharibi watu wanaislimu kwa wingi mpaka kununuliwa makanisa yakabadilishwa ikafanya misikiti. Hii ni bishara kubwa, ni tunaomba kwamba tuisikia na tuiona katika zombo za habari kwamba Uislamu unakuwa kwa kasi kubwa inshallah. Asante.
Mpenzi mtazamaji, Uislamu unakuwa kwa kasi kubwa sana. Gari ya mbele ni KDGT 930U inatoka Kenya.
Gari ingine aina ya Noah KBV 069 inatoka katika nchi ya Kenya, lakini kabla ya kuondoka, ngoja nimpe dereva ajitambulishe kwanza, maana ni dereva mahiri mashallah, namuona barabarani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina Saleh Said Muhammad Awad Salim Abed Salim kutoka Kenya.
Unazionaje barabara zetu katika nchi ya Tanzania, bonde,
Mashallah, changamoto zipo, lakini kwa vile alhamdulillah Allah katuzungusha sehemu za Rwanda kule, milima iko mingi sana, lakini tunaona huku kuna usahali kiasi fulani. Na jambo la kustajabisha, usalama wa barabara ni muhimu mzuri, sababu trafiki wako paka mashambani. Hii inaonyesha usalama unaboreshwa sana katika nchi ya Tanzania.
trafiki wa kwetu na wa Kenya na Uganda,
Oh, trafiki wa Tanzania ni wakarimu sana, wapole, tabia zao mzuri. Hata wakikupata na kosa na kuelewa kibinadamu na wanakusamehe.
trafiki wa Kenya labda.
Kidogo ni wazuri pia, lakini ukali huo uko mwingi kuliko binadamu, lakini pia tunafurahia wao pia, si watu wabaya, wazuri pia. Asante.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona trafiki wa Tanzania wako mpaka vijijini, mwenyewe anaona huko wako vijijini, wako mashambani. Shukrani, shukrani, shukrani. Naingia katika gari, msafara hivi sasa unaendelea. Ni Saimu Gwao Online TV, wapenzi watazamaji popote ulipo katika ulimwengu wa kidigitali. Nimehamia na watu wa Kenya baada ya kuwa na Sheikh Twaha Suleiman Bane katika mji huu wa Lushoto. Tulikuwepo Lushoto tokea tarehe 12 mwezi huu wa 12 mwaka 2023. Nimeachana nao katika wilaya ya Muheza. Hivi sasa ndio tunaondoka kuelekea katika eneo lingine tukiwa na mwenyeji wetu. Mwenyeji wetu ametoka, yuko kwenye gari ya mbele. Ni Saimu Gwao Online TV ambapo tupo.